Karibu Tuzo Online.
Yes, ni siku nyingine tena katika michuano ya Mapinduzi inayoendelea visiwani Zanzibar, huku leo kukiwa kuna michezo muhimu kweli kweli kwa klabu za Simba pamoja na Yanga. Klabu ya Simba yenyewe itacheza majira ya saa 2:15 za usiku, mchezo dhidi ya Mlandege, mchezo ambao unaamua hatma ya klabu hiyo kuendelea kubaki kwenye michuano hiyo ama kubeba vilago na kurudi huku Bongo. Sasa tunakuletea kikosi cha Simba ambacho kinaenda kuanza hii leo. Wakati huo huo, klabu ya Yanga yenyewe kuanzia majira ya saa 10:15 itakuwa na mchezo dhidi ya KMKM kwa ajili ya kumaliza ratiba ya makundi. Klabu za Simba na Yanga zote zinahitaji sare tu kwenye mchezo wa hii leo ili ziweze kwenda kwenye hatua inayofuata, yaani hatua ya nusu fainali. Wakati klabu za Zanzibar KMKM pamoja na Mlandege zote zinahitaji kuhakikisha zimeshinda michezo ya leo ili ziweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Je, ni mkubwa gani ambaye atabeba vilago kule Zanzibar na kurudi nchini Tanzania kwa upande wa bara? Basi ni jambo la kusubiri na kuona hapo baadaye. Sasa kwa upande wa Simba kuelekea mchezo huu, kwanza kocha wa klabu ya Simba amesema yeye anaamini huu ni mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi, lakini sio mchezo wa mwisho kwenye michuano hiyo, akiamini kwamba klabu ya Simba itafanya vizuri na kwenda kwenye hatua inayofuata, yaani hatua ya nusu fainali. Na tunajua klabu ya Simba yenyewe ina wachezaji watatu wa kigeni ambao hawa wamekuja kufanya majaribio kwenye kikosi hicho ili waone kama wanaweza kupata nafasi kuelekea kusajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa twende tukatazame, je, klabu ya Simba itaingia vipi? Na klabu ya Simba haitaki utani katika hili kwa sababu wameenda full mkoko, yani kikosi chote ambacho unakifahamu wewe cha klabu ya Simba kimeenda visiwani Zanzibar kuhakikisha kinapambana na kurudi na kombe. Kwenye mchezo uliopita tuliona pia, japokuwa kulikuwa na mabadiliko, lakini bado wachezaji waliocheza si haba kwa sababu ni wachezaji ambao wanaweza kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Na kocha Pablo yeye amesema hataki kuchosha wachezaji wake, atafanya mabadiliko kwa sababu kuna wengine walionekana wakipata majeraha kidogo, hivyo hataki kuhatarisha kabisa maendeleo ya wachezaji hao. Sasa twende tukatazame kikosi chao. Golini ni Beno Kakolanya kama ambavyo alianza kwenye mchezo uliopita. Hapati nafasi sana anapokuwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo kwenye michuano hii imekuwa baraka kwake kupata nafasi zaidi ya kucheza katika kikosi cha Simba. Namba 2, mechi iliyopita alicheza Jimson Mwanuke, lakini kwenye mechi ya leo anarudi Israel Patrick Mwenda ambaye hakuanza kwenye mchezo ule, alianza Jimson Mwanuke ambaye kiasili Jimson Mwanuke ni winga, lakini kwenye mchezo ule alicheza kama namba 2. Ugumu wa mchezo wa leo na umuhimu wa mchezo wa leo unamrejesha Israel Patrick Mwenda kwenye eneo la beki namba 2 ambaye ni namba 2 asilia. Katikati wanabaki vile vile Wawa pamoja na Kenneth Juma Wilson, huku mbavu ya kushoto akicheza Gadiel Michael Kamagi akiwa anachukua nafasi ya Zimbwe Junior. Na katika eneo la katikati hapa tunaweza tukaona mabadiliko ya Mkude kuingia. Kanute hakuonekana kama akiwa fiti sana kwenye mchezo uliopita baada ya kuonekana kama amepata injury, na kocha wa Simba amesema hataki kuhatarisha sana wachezaji wake na kuwapa muda wa kupumzika, hivyo Kanute anaweza kumpisha Jonas Gerard Mkude katika eneo hilo, huku akicheza na Mzamiru Yasin, winga akicheza Dilunga pamoja na Bernard Morrison. Ukiachilia mbali baada ya mechi iliyopita Sako kucheza, leo yeye anaanzia benchi, huku pia akiwepo Muhilu pamoja na Bwalya. Na tunajua katika kikosi cha Simba wao wana wachezaji wale ambao wanafanyiwa majaribio na wapo watatu, lakini mchezo muhimu hivyo baada ya kupata uhakika wa matokeo ndipo ambapo wanapata nafasi ya kuingiza wachezaji wageni Mukoro Shibob pamoja na Udo, ambaye wote hawa wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha wanaonyesha kile ambacho wanacho, na kama kocha wa Simba atavutiwa basi awape nafasi ya kuweza kusajiliwa moja kwa moja katika kikosi cha Simba. Mambo yatakuwaje dakika 90 ni jambo la kusubiri na kuona. Wewe unaweza ukatuandikia maoni yako hapo. Simba anaweza kupenya kwenda kwenye hatua inayofuata ama mambo yatakuwa tofauti, ama upande wa pili Yanga ataweza kupenya ama mambo yatakuwa tofauti. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.